Saini hapa. Ulisema hunywi pombe?
Mwalimu, ushanifukuza chuo, mikaratasi yote ya nini sasa?
Unachotakiwa kufanya hapa ni kukamilisha taratibu za kufukuzwa chuo uondoke. Tumesha kuvumilia sana, sasa imefika mwisho. Kwa hiyo hapa fanya kile unachoelekezwa basi.
Nishajua umenifukuza chuo kwa kuona umesaini hiyo fomu hapo. Sasa mimi sisaini karatasi nyingine tena. Wewe unadhani roho yako mbaya itanifanya nikose chuo kingine cha kusoma?
Umekuwa kaa la moto hapa chuoni. Tumejitahidi kukurekebisha, tumekurekebisha, imeshindikana. Na usipoangalia hata huko unakokwenda utaenda kuwa samaki wa kuvunda tu. Eric, jitenge na Steve Eric. Sawa. Huwezi ukachangamana naye huyu afu ukabaki kuwa salama wewe hata siku moja. Sawa.
Sawa mwalimu, ila mimi nimekuwa nikimshauri kila siku aache kunywa pombe, lakini hasikii. Natamani kumuokoa katika hili, lakini mwalimu, naomba umsamehe.
Hapana. Tumejitahidi sana kumvumilia huyu. Mtu jeuri sana huyu.
Roho mbaya hiyo bwana.
Bora lawama kuliko fedhea. Aondoke tu hapa. Mtu mmoja hawezi akawa chachu ya kuharibu chuo kizima.
Hiyo roho mbaya hiyo bwana.
Wewe Steve, njoo usaini hapa.
Naomba unisamehe Shebe. Haya mambo ni ya kuongelea nyumbani.
Wewe ni binti mbaya sana. Unataka ujana wangu ukaishie gerezani? Nakupa pesa kuliko uwezo wangu kwa ajili ya penzi langu kwako. Leo unanizushia nafanya kazi haramu? Nilionywa na baba yangu niwe makini sana na mwanamke nitakayekuwa naye karibu. Sasa wewe ni miongoni mwa wanawake nilioonywa. Gisela, umekuwa binti hatari sana kwenye maisha yangu.
Mimi nakupenda sana. Sipo kama unavyosema. Ilikuwa ni hasira tu kwa sababu ulikuwa unanionea. Nilihisi nakaribia kufa kwa kunikaba. Hivyo nikapata picha ya wauza unga wasiokuwa na huruma na maisha ya binadamu wengine zaidi ya kutaka pesa tu.
Lakini sijakuamini. Unaonekana mwanamke mpekupeku, mwanamke unayetaka ufahari. Nina uhakika tunda langu linamegwa na unaowapelekea pesa zangu. Najua unaniita mdanga. Kutokana na kauli yako umeona sistahili penzi lako, ila unastahili pesa zangu kwa kuwa nauza sembe.
Nisamehe Shebe yangu. Niambie nifanye nini ili unipokee upya kama mpenzi wako.
Nitakupima kwa matendo yako. Kwanza, uniruhusu nikufuatilie kwa karibu. Pili, unirudishie pesa zangu au nionyeshe ofisi unaofanya kazi. Over.
Hivi lini kwa mara ya mwisho mlikwenda kuangalia ujenzi unaendeleaje?
Wiki iliyopita.
Na maendeleo yakoje?
Maendeleo mabovu. Si ujenzi si wazimu. Yaani mpaka sasa ndio kwanza wako kwenye msingi.
Sasa nataka muende tena mkakague na picha mniletee.
Sawa bosi, nitafanya hivyo haraka sana.
Karibu Josephine.
Asante chifu.
Karibu Josephine.
Nakuona uko busy sana.
Kiasi. Unaweza kuongea tu.
Okay. Unaweza kuzungumza wakati wa lunch.
Unataka kunipa ofa?
Ofa za wakubwa nitaziweza wapi mimi?
Mrembo haogopi maneno bwana. Itakuwa hotelini, kantini?
Popote upendapo.
Hotelini.
Sawa. Na itakuwa saa 7 mchana.
Sawa. Chelewa wewe tu.
Mimi nitajitahidi, nitawahi.
Sawa.
Asante. Hapa ofisini Chambuli usijisahau sana.
Kwanza hali yako. Pili nataka kumwona Mshamu.
Kwanza si jambo. Pili sina uhakika kama Mshamu yupo, maana nilimuona akitoka. Lakini unaweza kuingia ofisini kwao maana Maliki yupo.
Okay. Asante sweetie.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Mshamu nimemkuta?
Hapana, ametoka kidogo, amekwenda makao makuu.
Malik, ni bora kuwa kibichi kuliko kuungua. Umwambie hivyo Mshamu. Urafiki wetu anaumaliza kwa kunizimia simu na kunikimbia. Na kuwa mstaarabu kwenye wastaarabu. Nabadilika kuwa mamba kwenye kundi la kengi. Na usifikiri sijui. Nafahamu kila kitu. Najua unajua kila kinachoendelea, ila umpe taarifa hizo Mshamu.
Josephine, amesemaje?
Tumekubaliana tukutane wakati wa lunch.
Basi leo wewe mnunulie lunch.
Oh. Basi. Kwa hivyo yeye akiwa anakula mimi nitakuwa namwangalia tu.
Nilijua. Mtoto unapenda starehe wewe.
Hakuna asopenda starehe.
Karibu.
Asante, shikamoo.
Marhaba. Josephine, msikilize.
Sawa. Mshamu mmemkuta?
Hayupo. Okay, wacha niende nyumbani mpenzi wangu. Nimechoka sana akili. Ukimaliza utakuja.
Nikimaliza kazi nitakupigia simu.
Karibu.
Asante. Naomba nipumzike kwanza hapa hapa.
Dada vipi?
Hamna kitu.
Amenunua nyumba nyingine kwa sababu ya rushwa na ufisadi. Anawanyima vijana wenye sifa haki ya kuajiriwa kwa ajili ya tamaa zake. Utadhani pesa na mali vinahitajika peponi.
Pepo haipatikani kwa pesa. Pepo inauzwa ghali sana, tena kwa kufanya matendo mema. Sasa ili kuwaokoa wengine, anatakiwa apelekewe pesa za moto.
Watu hawaajiriwi. Kazi zinalala kwa ajili ya mtu mmoja. Kaka Biko, fanya fanya zimchome haraka. Na ukitaka watu wa kumpa nitakupa.
Hilo ndio la msingi kwa sasa.
Alikuja kijana mmoja Anaonekana ni mtu wa shida sana. Vyeti vyake ni vizuri sana. Ukweli anaonekana ana uchungu wa maisha. Anamwambia eti azunguke mguu.
Bosi wetu aibu imemnyofoka akilini mwake. Sasa subiri aibu mpya atakayoletewa na TAKUKURU.
Waswahili wanasema penye udhia penyeza rupia. Hilo ndo ombi langu kwako. Bwana Mabele, maji ya shingo yamemfunika.
Amepata na nini?
Huna tetesi? Hujapata mtu wa kukwambia?
Unaongea nini? Mbona sikuelewi?
Kalagabao. Wezio wananunua majumba, wewe umekalia kupiga mahesabu ya pesa kwenye makaratasi. Bosi amenipa pesa nikuletee ili uidhinishe ile skendo aliyoipiga kwenye ujenzi wa zahanati.
Ah. Hiyo nimeisikia juu juu. Lo, na kwa namna nilivyoisikia imekaa vibaya sana. Pesa zake akae nazo. Kiukweli hakutumia akili kabisa. Mradi nyeti kama ule anauchezea.
Roho ya ufisadi ikisha kuingia, akili hazifanyi kazi.
Naisubiri hiyo skendo ofisini kwangu. Kama itafika, basi nitahakikisha haki inatendeka. Sizitaki hizo pesa. Hazinifai, zinanuka.
Huzitaki kweli? Mimi sizisikia harufu, ila nazitamani tamani tu. Huzitaki kweli?
Nini kinaendelea?
Bana wewe achana nao hao. Wewe fikiria namna ya kumalizana na Chambuli. Unajua ndugu yangu, hili swala usilipuuzie. Yaani usilipuuzie kabisa. Unajua mambo ya pesa haya ndio unasikia kuna mtu kauawa au kafa waliomuua hajachukua chochote.
Kweli huzitaki? Huzitaki kabisa?
Nipe mawazo ndugu yangu. Maana pesa tumekula wote.
Yaani mimi nikifikiria hapo akili yangu kwa kweli haifanyi kazi kabisa. Nifikiria hapo.
Basi dawa yake ni kumkimbia tu.
Oho. Umkimbie. Alivyo hasira yule umkimbie. Bana yule atakuharibia kazi. Sikufichi yule anakuharibia kazi. Na ukiangalia sasa hivi jinsi ulivyokaa chonjo na bosi wako, sijui itakuwaje.
Huyo hanipi shida. Tatizo Chambuli.
Na ndio nakwambia fikiria namna ya kumalizana naye. Hilo tu.
Tumefika. Sasa hawa mabinti wanajua wamekuja kufanya kazi ya ofisini na viwandani. Sasa mimi nitakuita boss ameingia.
Usijali Bi Mkola, ni kazi ndogo sana kwangu.
Kaka, hivi unafanya kazi gani hapa?
Kama hii ninayoifanya.
Na nyingine kama ipi?
Kufua. Kwani ulikuwa unafanya kazi gani?
Ukweli sikuwa na kazi. Nimeishi maisha ya kutokujua nitakula wapi, nitalala wapi. Ukweli nimetumikia adhabu ya kutokuwa mtii kwa wazazi.
Pole sana. Mimi mzee Mabele ameniahidi kunisomesha hivi karibuni. Sasa sijui itakuwaje, anaweza kanisahau?
Sio rahisi. Kama amekuahidi atakusaidia. Ni mtu mwema sana. Mimi alinitimua kwa kuwa nilimkorofisha tu. Ila amenisamehe tena. Nitajitahidi kufuata maagizo yake ili niweze kumfurahisha.
Basi tujitahidi kumfurahisha baba.
Kwa leo mimi no.
Nini wewe? Shamba kumekutia ushamba mwana?
Ukweli ndio huo. Toka nimekwenda sijavuta. Sikutaka kwa kuwa kichwa changu nakijua mimi mwenyewe.
Yaani angevuta huyo lazima angefanya tukio na angejulikana.
Na watu wa kijijini walivyokuwa na hasira kali, wangemkatakata miguu kwa mapanga.
Tupe makadirio Mpingo.
Mimi dhahabu ya mwitu. Mimi sijabadilika mwana. Huko simo. Yangu macho, yangu masikio. Utume matukio ni uganzi.
Tuambie tuanze kazi leo leo.
Hakuna tofauti na siku zile, ila kwa sasa kutokana na uongozi mpya wa serikali, lo, mwera kibao, alafu tunasubiriwa sana na wananchi wenye hasira kali.
Dawa yake sasa, upanga ukitoka haurudi.
Tusome mazingira kwanza. Tumetoka kwenye hatari. Kosa moja tutaingia kwenye hatari zaidi.
Huyo binti ukienda naye lazima uwe mtemi. Akikuzingua mchape makofi kwa sana tu, la sivyo pesa yako imeliwa. Nipe pesa zangu kabisa, kwa maana nimeshakuuzia. Mimi sijauza mara mbili.
Bimkora unapenda sana pesa Bimkora.
Maisha mjini yanakwendaje bila pesa? Wenyewe wanasema ngedere hapa kiwanja.
Maneno yako. Ngedere hapa kiwanja.
Mayai 400. Mangapi?
Ruani yule yule. Oh, ni ruani. Mishikaki pamoja na ndizi. Pamoja na ndizi.
Tunaomba ubuni aina nyingine, ikiwezekana sisi tuwe wa kwanza kuiuza.
Inawezekana, ila inahitaji muda kidogo.
Ni sawa, ila tulivyojipanga mzigo huu wiki moja haifiki umeisha.
Soli zitakwisha, zitabaki nyayo mpaka kieleweke. Tumechoka manyanyaso ya kuomba ajira kwenye ofisi za watu. Tutahakikisha na sisi tunatoa ajira.
Manti, nami msinikose kwenye ajira.
Kijana, humu ndani huruhusiwi kufanya biashara hiyo. Ukikamatwa na askari utalipishwa faini.
Hey. Hiyo faini mimi naitoa wapi? Namwachia mayai, naanza mbele. Kule ni basi hata mayai mawili mawili.
Ofa au
Si
Mnaniunga mkono mjasiriamali mwenzenu?
Unauza shilingi ngapi?
400.
Shilingi ngapi?
Kwani yai moja ni shilingi ngapi?
400.
Basi ni 2400.
Ehe. Nilikuwa nimesahau kweli. Poa.
Wewe, wewe, wewe! Chenji yangu.
Keep change, auntie.